Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni sawa kuwa na mimba za maabara?
Mimba za maabara.
Yep.
Kama alivyosema bibi, tunaongea kuhusu mada inayoitwa je, ni sawa kupata au kutumia njia za mimba za maabara kupata watoto, ambao wazungu wanaita ni IVF au in vitro fertilization, ambapo ni kwa ufupi ni kwamba mayai mwanamke yanachukuliwa kutoka kwenye mfuko wa uzazi wake na yanakuwa yakiwa yameshakomaa kwenye hatua ya kuweza kuchavisha na kutunga mimba pindi anapokuwa na mbegu ya kiume. Kwa hiyo anachukua ile yai la mama ambaye hawezi. Hii ni njia ambayo inatumika kwa watu ambao wameshindwa kupata watoto kwa njia zote zingine. Yai linachukuliwa na yai la baba linawekwa kwenye maabara, linatundwa, afu baadaye linarudishwa kwa mama, lakini utunzi ule wa lile yai la baba na mama linafanywa nje ya tumbo au mwili wa mama.
Na kushindwa kwenyewe kunasababishwa na mirija ya uzazi kuziba.
Asante Dr. Bikiroboto kwa maelezo hayo.
Kwa sababu ni mwanamama, sijafikia kwenye udokta.
Exactly. Kwa hiyo tukasema hii ni teknolojia ambayo ni mpya hapa Tanzania. Ni kitu ambacho wenzetu wa Marekani nao wanaanza kufanya. Ni njia ambayo inasaidia watu wagumba, wagumu, wenye matatizo ya uzazi kuweza kupata watoto. Je, sasa Watanzania wanaichukuliaje hiyo hali?
Sidhani kama bado tumeshafikia stage hiyo ya kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Vipo maabara kama mbili zimeshafunguliwa sasa hivi kuwasaidia Watanzania ambao wanashindwa kupata watoto.
Na wapo tayari watu wameshafanya vitu kama hivyo.
Na kama ipo inaweza ikafanya kazi, inasaidia kwa sababu wapo wengi wanaotaka watoto mpaka leo hawajapata. Kwa hiyo mimi naona ingesaidia sana.
Hapo.
Brother,
Mimi kwa ngambo yangu mimi naipinga kabisa.
unaipinga?
Juu haiwezekane kama Mungu alituweka tu mke alinde mimba miezi 9 kisha iende ichukuliwe tena mbegu iweke kwenye maabara.
Kwa nini?
Mimi kwa mawazo yangu mimi kwa kweli naona naipinga juu naweza nikatoa mfano ya kuku. Kuna aina mbili ya kuku, ya kienyeji na ya kizungu. Ilifikia hatua kwa uchu ya nyama sisi tulifikia hatua mpaka tukaanza kununua kuku za kizungu. Tulianza kuzinunua tukazikula nyama, mifupa, kila kitu, lakini baadaye tena ikawa madhara ya kusema kula mfupa ina kasoro, ina kasoro. Juu kama yule mtoto, narudi tena kwenye mada, yule mtoto kama wamemuweka kwenye maabara, ndio utaalamu kutokana na ujanja wa wazungu wanaleta ile Afrika kwa majaribio, hawayatuonesha kwa nchi fulani ilifanya hivyo ikaboresha hivyo na yule mtoto akakua.
Wanakuwa
Zipo nchi zimefanya hivyo.
Wanakuwa, lakini unakia jikuta mfano wazungu wanaleta mfano kwa Afrika, wakiangalia wawili watatu wanakufa, wanaona hiyo nini hiyo kusaidia, wanaona hapa tutaua watu wengi. Lakini kwa ngambo yangu mimi naona kana naipinga juu unakia jikuta yule mtoto kwanza, kia kwanza akizaliwa atanyonya maziwa nani?
Ya mama.
ya mama.
Naona itakuwa
Kwa hiyo wewe unamuona yule mtoto atakuwa kama toi toi.
naona itakuwa ovyo ovyo.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Tuzame ndani tupate undani wa hii mada afu turudi na kuongea na Watanzania.
IVF kirefu chake kwanza ni in vitro fertilization. Sasa kwa Kiswahili tunaposema in vitro maana yake ni nje ya mwili, kwa sababu kuna neno linaitwa in vivo lenyewe linakuwa ni ndani ya mwili. Sasa fertilization yenyewe ni zile hatua ama process ambapo mbegu ya kiume na yai la mwanamke vinaungana ili kuweza kuleta baadaye matunda ya mtoto. Sasa in vitro fertilization maanake ile process ya fertilization tunaifanya nje ya mwili wa mwanamke na katika ule muunganiko kati ya mwanamke na mwanamume. Inakusanywa mbegu ya kiume, inakusanywa lile yai la mwanamke, inafanywa katika laboratory na kuna madishi ambayo yako special katika temperature ambayo inasaidia ukuaji, kwanza kuwezesha ule muunganiko, lakini pia katika zile hatua za kwanza za ukuaji wa kile kiumbe ambayo inakuwa sasa inaitwa embryo. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo ya muda wa wiki 3 mpaka 4 inachukuliwa ile muunganiko ambao ni embryo, tunaenda kukipandikiza kwa tumbo la mama ambao sasa linakuwa liko tayari kupokea kila kiumbe. Baada ya kutumia njia mbadala za kuwawezesha watu wale waweze kupata mtoto imeshindikana. Sasa tunakuja kufikiria kutumia hiyo njia ya kukusanya mbegu zao wale wazazi kuweza kutumia nje, lakini lazima mwanamke tumbo lake liweze kuwa tayari kumpokea kile kiumbe kinachokuja. Sasa hii imetoa msaada kwa watu ambao hawakupata mtoto, baadaye wakawezeshwa kupata mtoto kwa njia hii. Kuna madhara kutumia njia hii. Mojawapo bado ipo katika debate, Kwamba tutumie sasa mayai mangapi ili kuweza kuchavusha. Sasa wengine wanasema litumike yai moja kwa kuogopa kwamba tukitumia mayai mengi tunaweza tukatoa watoto wengi zaidi wakati mmoja. Lakini pia wakati wa ile procedure kuifanya kuna uwezekano tukaweka nje ya uzazi wa mama. Utaona kwamba pia baadhi ya madhara mengine mojawapo ni watoto wanapata upungufu ama viungo vyao vinakuwa havijakamilika, inaitwa congenital malformations. Lakini katika dini pia kuna bado pingamizi. Dini inaamini kwamba lazima kiumbe kizalishwe kwa njia halisia. Sasa hii ukiona njia si halisia, ni njia ambayo inatoka nje. Na ni vizuri Watanzania wakapata ushauri wa wataalamu wa afya katika masuala ya uzazi na vitu kama hivi, watapata ufafanuzi zaidi na kusaidiwa zaidi kujua tunakwenda wapi na tutakuwa tufanye nini ili kutoa mtazamo tofauti.
Tumezama ndani, tumepata undani, sasa mada inaendelea.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeona hili swala, kama hivyo kwa naongea hapa, brother amechukua ile kwa mfano wa kuku, amechukua kama anakuja kama broiler. Lakini cha msingi ni kwamba kama inataka kufanyika hii program, lazima ifanyike research ya kutosha, sawa, watu wawe trained. Ushaelewa? Waelekezwe na waelewe. Bwana, tunafanya hivi na hivi, hamna madhara. Faida yake ni hizi na hizi. Kwa mfano kweli ndoa zingine zinavunjika kwa sababu mtu anakuwa anahitaji mtoto. Ndoa sio mapambo, lazima upate mtoto. Lakini kama njia inakuja inapatikana, sawa, na wanachukua wanandoa, sio kwamba labda mtu hawala kwa hawala, no, wanachukua wanandoa, inapandikizwa. Wenzetu wa nje wanafanya, of course. Na sasa hivi ni utandawazi bwana, yaani tusiangalie ile mambo sana ya nyuma. Yaani naamini sisi tunaendelea.
Kwa kweli kidini sio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Kidini imeandikwaje?
Sababu Mwenyezi Mungu alivyokuwa amepanga ni kwamba mke na mume watakapooana wakiwa katika ndoa watatafuta mtoto. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa halisia, ni tofauti na huyu wa kumtoa nje.
Lakini ni mbegu ya baba na ni mbegu ya mama.
Yaani atolewi nje, mbegu za baba na mama.
Nasema hivi, tukio la kutafuta mtoto linakuwa uhalisia.
Tendo lile la kutafuta.
Lile tendo ni halisia. Kwa hiyo ndilo linatakiwa litumike, kwa sababu hiyo njia inayotumika sasa hivi sio halisia. Ndio.
Kwa mtoto yote lazima atokane na lile tendo.
Ambalo ni halisia, linafanyika wakati halisia. Tunasema tunatafuta mtoto.
Ustadhi, unasemaje kwa upande wako kidini? Iliandikwa kwamba mtoto atokee na tendo hilo tu, binadamu usitumie ujanja kutafuta njia nyingine, ni kosa kupata mtoto kwa njia ambayo sio ile ya tendo lile. Unaonaje?
Hili kwa dini ni haramu. Kwa dini tendo la kupatikana badala, labda badala nyingine kuliko kuingiliana mume na mke, kwa kweli hili kwenye dini halipo. Ila kama jambo alivyosema mwenzangu huyu aliyomaliza sasa hivi, kama watu wanaenda hospitalini, wanaenda kupimwa, kuangaliwa, huyu anakutwa mume yuko sawa na mwanamke yuko sawa, lakini hawajabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo hiyo mbadala hiyo inayokuja hiyo, mie ninavyoiona
Choba.
Haina tatizo.
haina tatizo.
Unakuta mwanamke au mwanaume anayebeba mimba ni mama, lakini mfuko wake wa uzazi hauwezi kuhimili kubeba mimba.
Mimba.
Kwa hiyo lazima ile njia itumike, kwa sababu mayai anayo, umeona, na anahitaji mtoto, atafanyaje?
Lakini mayai yanayo.
Hawezi kubeba pembeni, umeona. Kama njia ile inawezekana, afanye ili apate mtoto. Maybe kama imetokea ajali, ni tatizo ambalo ni la kawaida, kwa sababu kupata ajali hajapanga yeye kwamba hajategemea yeye kwamba aifanye ajali imsababishe kizazi kiharibike, sawa. Lakini mayai anayo, afanye atumie ile njia ili aweze kupata mtoto.
Sasa tatizo linapokuja kwamba yule mtoto atanyonya maziwa gani ya mama gani, kwa sababu
Mama yake yule yule.
Point ambayo labda tukueleweka ni kwamba yai likishaiva, hii ni kwa ajili tu ya kukutanisha.
Kuikoma, yeah.
Yakishakutana mayai, likishakomaa, anawekewa mama.
Na
Kwa hiyo anarudi vizuri tu. Ni ile tu kwamba mirija ikiwa kwa mfano imeziba au kuna tatizo. Sasa ile yai wanalichukua, wanaliunganisha nje, alafu kishakubali kwamba kitu kitiki ni mtoto, inarudishwa ndani, anazaa, kama kawaida.
anawekewa. Na anabeba mimba kama yani inakuwa mimba kama kawaida.
Mwanzoni nilifikiri kwamba yule mtoto akishapandikizwa atakuruhusiwa kwenye maabara. Kumbe ikishapandikizwa lile yai baadaye anaingizwa kwa mama. Kwa hiyo mama ataendelea kutunza ndani ya miezi 9. Kwa hiyo nasema njia hii bado ni sahihi. Ndio.
Okay. Watanzania wametoa hisia zao kwenye juu ya mada ambayo ni mpya kidogo ya kiafya. Ni mada ambayo Watanzania wengi hatuifahamu, lakini kipindi cha Minibuzz dhumuni lake kubwa ni kukupa habari, kukuhabarisha, kuongea masuala yetu, kuleta mada tofauti, kutoa hoja na kujaribu kukusaidia Mtanzania Kidogo kwa kiakili juu ya masuala tofauti.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wengi wamelipokea, wamesema ni zuri, alafu linapendeza vile vile, kwa sababu mtu kukaa bila mtoto inakuwa sio vizuri. Tatizo kubwa linakuwa ni mayai unayo, lakini sasa uwezo wa kupush kupata mtoto inakuwa kazi. Basi tumelipokea.
Eti uwezo wa kupush, uwezo wa unahitaji
Yeah. Kuhifadhi,
no, yai la mwanaume na baba likutana, neno lile naitwaje lile? Kufertilize Kiswahili, kutoto, sio kutotoa.
Totolesha.
Kutotolesha.
kutotolesha ya.
Kutotolesha unakuwa tatizo. Kwa hiyo teknolojia ipo hii. Na Mwenyezi Mungu ametupa utashi bwana. Ametupa binadamu. Maadam tu mimi ninachoangalia ni kwamba hata katika hilo swala ukumweke Mwenyezi Mungu mbele.
Na umetoka kwake, sio sisi tume.
Si ndio jamani?
Ni kweli.
Kwamba unafanya ndio, lakini mkumbuke kwamba yote haya ni kwa sababu ya Mungu. Sio unageuka unasema binadamu kanipa mtoto. Yaani hapo ni tatizo kidogo.